Zaidi ya wahanga milioni 1.1 waliuawa na miili yao kuchomwa hapa.
Because it is very important event in the history of the humankind, human being, and one, in my opinion, one of the most important and especially meaningful for us, because the youngest generation should know what was the way to Auschwitz, and because the mechanisms of the hatred, and not only hate speech, but really hatred, are the same.
Kwa sababu ya tukio hili muhimu sana katika historia ya mwanadamu, na kwa maoni yangu mojawapo ya matukio muhimu zaidi na hasa la maana kwetu sisi, kwa sababu kizazi cha watoto wadogo kinapaswa kufahamu kilichopelekea kuweko kwa kambi ya maangamizi ya Auschwitz, kwamba ni mifumo ya chuki na matamshi ya chuki.
Auschwitz had 5 crematories, the small one in the old camp and 4 in Birkenau.
Kambi ya maangamizi ya Auschwitz ilikuwa na maeneo matano ya kuchomea miili, dogo kabisa katika kambi ya zamani na manne huko Birkenau.
And practically during when the extermination of Jews took its peak in the years 1943 to 44, so the Birkenau was the center for mass destruction.
Wakati mauaji ya Mayahudi yalipofikia kilele chake katika miaka 1943 mpaka 44, kwa hivyo Birkenau ilikuwa eneo kubwa la kuharibu miili.
In all those crematories, as German planners and engineers expected,
Katika maeneo hayo yote ya kuchoma maiti, wapangaji wa Kijerumani na wahandisi walitarajia kuwa inawezekana kuchoma miili 4700 kwa siku.
it was possible to burn over 4,700 bodies a day.
Hiki kilikuwa kiwango rasmi cha uwezo wa maeneo hayo ya kuchoma miili. Lakini sidhani kwamba idadi hii ni ya msingi wa makadirio yote, kwa sababu uwezo wa vyumba vya gesi haukuwa na mipaka.
That was the official capacity of all crematories. But I don't think that this number would be a base for any estimation, because in practical terms, the efficiency of gas chambers was unlimited.
The question is always, if you look not only at Auschwitz, but also at Auschwitz, can it
Swali kila wakati ni, ukiangalia sio tu kambi ya Auschwitz, inaweza ikatokea tena. Inatishia sana kiasi kwamba haiwezi kutokea, na uzoefu wetu ni kwamba kwa kweli inaweza kutokea tena, sio tu kwa njia hii ilivyotokea Auschwitz, lakini msingi wa dhana zilizoifanya Auschwitz kutokea. Na hii inaweza kutokea popote, na hakuna anayeweza kusema kamwe hilo haliwezi kutokea. Na pia manusura wote kila mara husema kwa kweli kiwango kama hicho kilichotokea hapa sio kwa njia ambayo mambo yanarudiwa.
Never, that would never happen again.
This is the place of a truth. We cannot say something wrong, something what was not the truth.
Hili ni eneo la ukweli. Hatuwezi kusema jambo lisilo sahihi, jambo ambalo halikuwa na ukweli. Hatuwezi kupamba historia.
We cannot beautify the history.